Kwa majina naitwa Filipo Mwakibinga, ni mkurugenzi wa utafiti katika taasisi ya WARAMI, kwa maana ya watetezi wa rasilimali za taifa. Leo waandishi wa habari tumeona tuongee na nyie, na niko kwa niaba ya taasisi ya WARAMI juu ya mwenendo au juu ya baadhi ya vyama wanajiita wa umoja wa vyama 10 ambao tunawatambua kama makuadi wa mabeberu. Leo makuadi wa mabeberu wameongea muda si mfupi, wakijaribu kuongea mambo mawili matatu wakiwa na hoja zao, na hasa suala kubwa ambalo makuadi hawa wameliongelea ni suala la mswada wa vyama vya siasa. Kama mtakumbuka hapo mwanzo tulishawahi kusema kwamba hawa wanaojiita umoja wa vyama 10 ni makuadi wa mabeberu, wanatumika, na nafikiri leo mmeona unafiki wao. Unafiki ambao mara kwanza tuliupigia kelele, leo tunaona kwamba wamejitokeza na kupongeza wakidai kwamba wanashukuru baadhi ya mambo ambayo wanadai kwamba kamati ya bunge imewasikiliza na imebadilisha. Leo ukiwasikiliza wanasema kwamba wamekubaliwa baadhi ya vitu walivyokuwa na vidai. Lakini mara ya kwanza tuliwaambia hivi vitu kwamba sheria ya au mswada wa vyama vya siasa umetolewa na utapita katika njia ambazo zinakidhi kisheria. Nyie waandishi wa habari ni mashahidi, mnaona walifungua kesi, wakawa wamekimbilia mahakamani. Sasa mswada ambao walikuwa wanaenda kuupinga mahakamani na kuacha njia ambazo ni sahihi zingeweza kusaidia, tunaona hivyo hivyo tena leo wanaibuka na kupongeza ya mambo waliokuwa wanaenda kupinga mahakamani. Wamepitia njia ambayo ilikuwa sahihi, wanajitokeza na kusema wanapongeza. Lakini ukichukua uwasilishaji wao wa jumla, wanaonesha kwamba wanapongeza na kushukuru, lakini kuna ujanja mwingi ambao wanaufanya katika uwasilishaji wao. Yaani ni watu ambao wanauma na kupuliza. Hatimaye tunasema ni watu ambao wanaiweka kamati ya bunge kama haitokuwa makini, ni kama wanatengeneza mazingira ya kuihujumu. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu swala kubwa ambalo pia linaonekana katika uwasilishaji wao, pamoja na vile vifungu ambavyo wanasema wanashukuru vimebadilishwa, lakini mkimsikia aliyekuwa anawasilisha Salum Mwalimu kwa niaba yao, tunaona pia tena anasema muda waliopewa wa kubadili vifungu vya katiba vyao, yani kupeleka ile sheria itakaposainiwa, kuipeleka kwenye katiba zao, wanasema ni muda hautoshi. Kama vile vile ambavyo walikuwa wanapinga wakati hata uwasilishwaji wa mswada kwa mara ya pili hujafanyika. Tena kwa hali hiyo hiyo tunaona tena wanaanza kusema kwamba muda wa miezi 6 utakuwa hautoshi. Lakini kama mmemsikiliza vizuri wakati anawasilishwa, hawana lengo jema. Wanasema kwamba hata muda wa miezi 6 ungetosha, bado wanatakiwa eti wapeleke, yani baada ya sheria kusainiwa ili ianze kuwa, baada ya mswada kusainiwa ili ianze kuwa sheria, wanasema kwamba eti inatakiwa wakajadili kwenye mikutano ya vyama vyao, alafu waone kama wanaweza kuingiza kwenye katiba au hawawezi. Kwa utagundua kwamba hawa jamaa hawana lengo jema na nchi yetu. Wametokeza mbele kwamba eti wanapongeza, wanashukuru, lakini hivyo hivyo wameweka tena condition kwamba miezi 6 haitoshi endapo itasainiwa. Na wanasema hata kama miezi 6 itatosha, maana yake wao hawawezi kuingiza kwenye katiba zao mpaka tena wakajadili. Yaani wao wamepeleka mapendekezo kwenye kamati, bunge linaenda kujadili labda na kupitisha, serikali, rais anaenda kusaini ule mswada, alafu siku ya siku ambayo ili iwe sheria, siku ya siku wanasema eti wanataka warudi tena wakajadili kwenye vyama vyao Ili sasa waone kama wanaweza kuingiza kwenye katiba zao. Sasa mtaona kabisa kwamba si kweli, wanataka kucheza na akili za Watanzania, lakini pia wanataka kujaribu kucheza na kamati ya Bunge.